Jeshi la Kujenga Taifa lilitoa wito kwa vijana wote waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2023 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria kwa mwaka tajwa. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa liliwapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na tarehe ya kuripoti makambini kuwa ni kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 11 Juni mwaka 2023. Lengo la kuweka ukomo wa tarehe ya kuripoti makambini ni kuendana na silabi ya mafunzo ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria ambayo ni miezi mitatu tu. Mara baada ya vijana kuripoti makambini, taratibu za kuwafanyia vipimo vya utimamu wa mwili zinafanyika kabla ya kuanza mafunzo hayo rasmi. Vijana hao wakiwa wanaendelea na mafunzo, taratibu za udahili wa elimu ya vyuo vikuu na vya kati hufanyika katika muda wa mafunzo ambao ni mfinyu sana. Ili kufikia malengo yaliyowekwa, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuzingatia na kujali matumizi sahihi ya muda uliopangwa kwa kuzingatia silabi ya mafunzo. Aidha, ili kuruhusu taratibu za mafunzo kuendelea na kuendana na kalenda ya mitaala ya elimu ya juu, zoezi la mapokezi ya vijana kwenye makambi yote ya Jeshi la Kujenga Taifa limefungwa rasmi tarehe 11 Juni 2023 saa 6 kamili usiku. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa vijana ambao walishindwa kuripoti kwa muda uliopangwa hawatapokelewa makambini, hivyo wasiendelee kuripoti. Na tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 11 unaona ni siku 10 zaidi. Kwa hiyo walikuwa na muda wa kutosha sana. Toka wamepata tangazo ni zaidi ya wiki 2 na siku kadhaa, ambapo kimsingi ilikuwa inatosha kabisa kwa wao kufanya maandalizi na kuweza kuripoti kwenye makambi. Sasa ikumbukwe pia kwamba katika kujiunga na elimu ya vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati, kuna muda ambao hatuwezi pia kwenda kinyume nao. Kwa hiyo muda wa mafunzo unabaki kuwa ni mdogo sana, unabaki kuwa ni miezi mitatu tu, miezi mitatu tu ambayo ni sawasawa na majuma 12. Ndani ya majuma 12 hayo, silabi ya JKT kwa jinsi ilivyopangwa, toka siku ya kwanza mtu anatakiwa ripoti, wanatakiwa wapimwe afya zao, lakini pia vile vile wanatakiwa wafanye mafunzo ya nadharia na mafunzo ya vitendo. Lakini pia ndani ya muda huo huo watafundishwa ujasiriamali, watafundishwa masomo ya ukakamavu, lakini pia wataanza kufanya maandalizi kwa ajili ya gwaride lao la mwisho. Wanapomaliza wanakuwa na gwaride rasmi kwa ajili ya kumaliza mafunzo yao. Kwa muda ni mfupi na ukiangalia ratiba yao imebana sana. Sasa kwa kuchelewa wao kuripoti kwenye makambi itaathiri na pengine kile ambacho tulitajiwa vijana hao waweze kukipata hawataweza kukipata, na hivyo watajikuta wamehudhuria muda mfupi tu wa mafunzo, na ikizingatiwa humo ndani yake kuna masuala ya kufanya udahili ambapo pia watapewa muda kwa ajili ya maandalizi hayo. Kwa hiyo kutakuwa kuna athari kubwa na lengo lile lililokusudiwa kwa vijana hawa litakuwa halijafikiwa. Sasa mimi nitoe rai tu kwa vijana wa Kitanzania, kwa kuwa ratiba inafahamika vyema sana, kwa kuwa muda wao wa kumaliza mitihani unafahamika sana, kwa kuwa mafunzo haya yalisharejeshwa toka mwaka 2013 na muda wa mafunzo ni huo kwa kipindi chote, mwaka jana kurudi nyuma mpaka mwaka 2013, na hata mwaka kesho itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ratiba inafahamika. Kwa hiyo tu nitoe rai kwa wazazi, kwa walezi pamoja na vijana wa Kitanzania ambao wanapaswa kuhudhuria katika mafunzo haya, mara tangazo litakapotolewa wafanye maandalizi yao mapema, na kwa kuwa muda wa kuripoti ni mrefu, basi waweze kuripoti kwa muda uliopangwa bila kuathiri mafunzo na ratiba ambazo zimepangwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Ikumbukwe mafunzo haya yalisitishwa mwaka 1994. Mara baada ya kusitishwa mafunzo hayo, kukatokea madhara makubwa kwa taifa ambayo sasa yalipelekea serikali yetu kuyarejesha tena mafunzo hayo ya lazima ya mujibu wa sheria kwa vijana wetu wanaomaliza kidato cha sita. Madhara yale ni mmomonyoko wa maadili. Na ikumbukwe tu katika kipindi hicho cha kati ya mwaka 94 kuelekea mwaka 2012 13, migomo vyuo vikuu ilikuwa ni hali ya juu sana. Lakini ukumbuke pia dunia inakwenda kasi, mabadiliko ya kiteknolojia, utandawazi. Kwa hiyo vijana wamekuwa wanapata habari za mataifa mbalimbali ambayo mataifa mengine ukiangalia utamaduni wao hauendani na utamaduni wa kwetu sisi wa Kitanzania. Kwa hiyo athari ilikuwa kubwa mno kwa vijana wetu. Athari ilikuwa kubwa, mmomonyoko wa maadili, nidhamu ilipungua sana. Hata tu kwenye maofisi unakuta vijana hao wanasoma mpaka wanamaliza elimu ya juu wanakwenda, ile nidhamu ya utendaji wa kazi, ule uzalendo kwa kiwango kikubwa sana ulikuwa umepungua. Sasa mara baada ya serikali kuliona hilo ikayarejesha mafunzo haya, na ikumbukwe wakati mafunzo haya yanarejeshwa makambi bado yalikuwa ni yale yale, ila shule za sekondari zilikuwa zimeongezeka sana, hivyo kupelekea kwamba wale wanaomaliza kwa wakati huo yanarejeshwa walikuwa hawawezi kuchukuliwa wote kwa wakati mmoja. Lakini mimi niendelee kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuimarisha makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kuendelea kujenga miundombinu na kwa kuendelea kuhakikisha kwamba vijana wote wa Kitanzania wanakwenda kupata mafunzo haya. Na tumeanza kuona faida. Migomo sasa hivi hakuna tena kwenye mavyuo yetu haya, lakini pia vijana wamekuwa ni wazalendo na hata wanapomaliza kwenye elimu hizi wako tayari kulitumikia taifa kwenye upande wowote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akipangiwa kaskazini ataenda, akipangiwa kusini, kati, magharibi mpaka visiwani Zanzibar, wanakwenda kufanya kazi kwa moyo mmoja kwa sababu wameshajengewa uzalendo kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo kukosa mafunzo kwa vijana hawa tunaamini kabisa kwamba watakosa uzalendo, watakosa yale mafunzo ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana mimi nazidi kusisitiza kwamba muda ni muhimu sana kuzingatiwa. Kwa hiyo bado vijana wetu, wazazi na walezi waelewe, wasisubiri, kwa sababu kinachoonekana hapa ni kwamba wanasubiri, wanataka kwenda kuripoti mwishoni, na kuna wengine wanakuwa hawana sababu za msingi, wanakaa tu, wanachelewa, basi tu wanajua labda pengine wataripoti. Hiyo inaathiri pia kwenye utoaji wa mafunzo kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu kwamba mafunzo haya yatakapokuwa yameandaliwa na wale watakaoitwa basi waende wakaripoti mara moja bila kukosa.